Sasa bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upo kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech ni Swahili. Mimi ni mshikaji wako naitwa Snashtz. Karibu sana nikuambie kuhusiana na Future Ready Summit ama tunasema Innovation Week 2025 ambayo imepewa kauli mbiu inayosema Innovation for Resilient and Inclusive Future. Imeanzia kufanyika katika ukumbi wa JNICC Dar es Salaam. Of course kulikuwa kuna vitu vingi sana. Watu walikuja pale na ubunifu wao, wengine wakaja na masuala ya teknolojia, kulikuwa kuna mambo mengi sana. Lakini kikubwa ambacho kilikuwa pale ni zile sessions ambazo zilikuwa zinaendelea, ambapo palikuwa na speakers mbalimbali, watu wanapanda na kuongea kuhusiana na masuala yote ya innovations nini. Sessions zilikuwa nyingi. Session moja hapo ambayo mimi binafsi niliipenda ni ya Youth Ignite, ambapo walikuwa na speakers mbalimbali. Mmoja kati ya mtu ambaye aliongea ni brother anaitwa Isaac. Huyu ni country director kutoka katika taasisi inaitwa Westwela, ambapo yeye aliongea mengi sana.
My name is Isaac Shayo. I'm the country director of the Westerwelle Foundation Tanzania, and we just finalized a session and panel discussion on building innovation and entrepreneurship ecosystems at universities, based on our first cohort of Youth Ignite, the program that we're doing together with Funguo and StartHub. I think the key takeaways from the session is that how do we now engage more partners, more universities, and how do we also engage the government in the running of these kinds of programs, and also the private sector, like banks, like CRDB Bank that we had in the panel as well. And in this way, if we have all these partners investing in our own entrepreneurs, then we can become more successful as a country and as an economy.
Na mwingine ambaye aliongea ni mdada, huyu ni mzungu kutoka katika taasisi inaitwa StartHub. Huyu yeye ni co-founder wa StartHub. Ameongea pia vitu vingi na watu walipata nafasi ya kujifunza. Nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo kama mtu ungepata nafasi ya kuwepo pale, ungejifunza vitu vingi na kugundua vitu vingi sana kuhusiana na masuala yote ya innovation.
My name is Laura Altas-Bugaga. I'm one of the co-founders of StartHub Africa. And we are here just coming from an exciting panel discussion on innovation in the higher learning education in Tanzania, which is super important because so many students graduate without a job. And if we can bring in that entrepreneurship spirit into the university, we can create much more job creators than job seekers. And this is also why StartHub has partnered under the Funguo UNDP program. And we created a program called the Youth Founders Fellowship, where we are supporting university students to bring their ideas to life, to get motivation, to get training skills and some seed funding. In our first pilot in cohort 1, we trained more than 200 students, 30 advanced to the final stage, pitched, 20 got seed funding and further mentorship to grow their businesses.
Mimi binafsi ukiniuliza kuhusiana na Innovation Week 2025, mawazo yangu, nini ambacho nimekiona ama nini ambacho kinatakiwa kifanyike baada ya hii kumalizika, na vitu vitatu ama viwili. Cha kwanza, kuna vitu vingi vizuri vinafanyika lakini watu hawana habari kuhusiana na hivyo vitu, kwa sababu Watanzania wengi masuala ya teknolojia kidogo tuko nyuma, lakini trust me or not, kuna mengi mazuri ambayo huwa yanafanyika katika innovation. Kwa hiyo next time kama ukisikia habari kuhusiana na innovation kama hii ambayo ipo, basi ni vyema sana ukajitokeza ama watu wakajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kupata madini na kuweza kuona vitu mbalimbali. Lakini kingine ambacho kipo ni kwamba bado kuna taasisi ambazo zinafanya vizuri sana lakini watu hawazifahamu. Kwa mfano hii StartHub ni taasisi nzuri sana. Westwela ni taasisi ambayo ni nzuri sana. Kuna mengi mazuri ambayo yapo mule ndani, watu wanafanya makubwa, lakini nobody knows, hakuna mtu ambaye anajua kwa sababu watu hawakai karibu na hivyo vitu.